100,000, 300,000 kama ni medical courses. Wewe kama kijana umefika 18 years, uko na pesa? Uko na pesa? Na mzazi wako yeye mwenyewe ukishafika 18 years, sasa hakuna parental responsibility, wewe ni adult, si ni kweli? Alafu serikali in its wisdom or lack of the same wanafikiria huyo kijana anaweza jilipia school fee. Tunataka hii serikali iende wapi? Hii serikali iende wapi? Na mwananchi aende wapi? Tunataka 2027 wangapi wanapeleka Kasongo nyumbani? Nione kwa mkono. Nataka niwashukuru na nataka nichukue nafasi kukaribisha gavana wa Vihiga, Gavana Godfrey Osotsi. Gavana, karibu, karibu, karibu.
Haya, haya, watu wangu wa Vihiga wa Luanda, Mrembe Mwesi, hebu nione kwa salamu kila mahali, kila mahali. Haya, sasa leo ni siku njema na mimi nashukuru nimerudi nyumbani nikakaribishwa na mvua. Hiyo ni baraka, si ndio? Unajua, na mimi ningependa nyinyi wote munisikize kabisa, kwa sababu leo naenda kufungua roho, naenda kufungua roho leo, naenda kufungua roho leo. Unajua Mwenyezi Mungu ni mzuri, niko hai, lakini sasa yale mateso nilipitia, pengine mlikuwa mshanizika, ama pengine mlikuwa mnatengeneza by election hapa Vihiga ya kuchagua seneta mpya. Nataka kusema hivi kwamba shetani amenitafuta mara mbili. Shetani alinitafuta kwa ndege. Tulitoka hapa Kisumu tukafika pale Nairobi Wilson Airport. Wakati ndege ilikuwa inashuka ikaanguka na fujo sana pale kwa lami, na tukaona kifo inakuja, lakini vizuri yule mama ambayo ni pilot alisukuma hiyo ndege akaitoa kwa lami akaiweka kwa nyasi huko, na mvua ilikuwa imenyesha, ndege ikakwama ndani ya matope, tukapona. Lakini nilikuwa niende hiyo siku, na nilikuwa nimetoka hapa jioni, nimewafanyia kazi, ninaenda Nairobi niende kwa Senate siku ambayo inafuata, na nikapata hiyo ajali. Alafu juzi nimekuwa hapa, nilikuwa nimeanzisha mpango wa kupatiana IDs kwa vijana wetu ambao hawana IDs kaunti ya Vihiga yote. Na siku hiyo nikaona nywele yangu ilikuwa imemea sana, nikasema niende Kisumu ninyolewe. Sasa kama nishanyolewa, nikatoka pale kwenda kwa mkahawa pale kuwa na mkutano na mmoja wa wafanyikazi wangu, na tunakunywa chai. Alafu wale vijana 17 wakanikujia, walikuwa wametumwa waniue, wakanichapa kinyama. Si muliona? Muliona mkuona? Nyinyi kama mulinichagua kama seneta wenyu, kama kiongozi wenyu, Alafu mtu mahali anapanga, anatuma vijana waniue. Si huyo mtu ni shetani? Si huyo mtu ni shetani? Lakini leo nitasema ile nimeficha kwa moyo yangu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Masaibu yangu ilianza ile siku mzee Baba Raila Amolo Odinga alikufa. Kwa sababu hiyo siku mzee Raila ilipatikana kwamba amekufa kule India. Na mnajua mimi nimekuwa deputy party leader wa ODM. Deputy party leader namba 1. Kwa sababu nilichukua kiti ya Oparanya. Yule Simba Arati sijui alichukua kiti ya nani. Abdulswamad alichukua kiti ya Joho. Lakini kwa sababu sisi jamii ya Waluhya ndio tuko na watu wengi ndani ya ODM na kura mingi, hiyo kiti ya party leader baada ya Raila kutoka ilifaa ikuwe ya Godfrey Osotsi. Lakini Kasongo aliita mkutano pale State House usiku, kama huyu Sifuna hayuko. Sifuna alikuwa ameenda kuchukua mwili ya baba kule India. Sasa usiku yake jamaa wakakutana, wakapanga njama, wakasema Osotsi hatuwezi tukampatia hiyo kiti, Abdulswamad hatuwezi tukampatia, ati wapatie Oburu. Sasa wakaitisha mkutano asubuhi mapema, kama baba wako kwa ndege analetwa saa 12, wakasema ati wamepitisha Oburu ndiye atakuwa acting party leader. Na katiba ya chama inasema party leader kama hayuko, one of the deputies anakuwa party leader. Sasa hiyo mwenye hiyo maneno kwa hiyo mkutano, yule alipropose Oburu alikuwa ni Abdulswamad ambaye ni deputy party leader. Alafu yule alimuunga mkono alikuwa ni Arati ambaye pia ni deputy party leader. Na sheria inasema mmoja wa deputy party leaders akuwe party leader. Sasa kuanzia siku nikaanza kupata tabu. Wananitumia watu, wananiambia kwamba mimi nianze kuongea mambo ya Kasongo. Mimi nikakataa. Nikasema Raila aliniambia kwamba ile mkataba wa pointi 10 lazima itekelezwe. Simulisikia nikisema hiyo? Alafu baadaye wakaanza kusumbua Sifuna. Wanasema Sifuna aende. Wanasema Sifuna afanye nini? Yule ambaye alisimama imara, mimi nikasema ndugu yangu Sifuna ni kijana Mluhya kama mimi. Nikasema Sifuna ni seneta kama mimi. Na kwa Waluhya tuko na seneta wawili peke yake, Sifuna na Osotsi. So mimi nikasema sitasaliti Sifuna. Nikasema Sifuna akienda mimi pia nitaenda. Simulisikia hiyo? Sasa wakaanza kutupiga vita baadaye, na mimi nasema ukweli, Mungu aliyo juu ananisikia. Wakaniita, wakaniambia kwa sababu hii mchezo imekuwa kwamba ukitaka kuweza Mluhya tumia ndugu yake kumpiga. Si mnajua hiyo? Sasa wakakuja ati wananiita, wananiambia wacha tukupatie hii kiti ya Secretary General, nafasi ya Sifuna. Mimi nikawaambia sitachukua kiti ya Secretary General. Mimi ni deputy party leader, hiyo mkitaka mpatie mtu mwingine mwenye ako tayari kusaliti Sifuna. Nikakataa. Baadaye wananituma, wananiambia wanipe pesa nianze kuimba mambo ya Kasongo, nikakataa. Hapa Vihiga County, viongozi wenye mlichagua hapa Vihiga County wote wamenunuliwa na Kasongo. Wawe wabunge, gavana na wote wameenda huko. Hadi sasa wanasema Osotsi peke yake ndiye amekataa mambo ya Ruto hapa Vihiga County. Sasa kila wakati, halo, kila wakati Vijana mnisikize, nataka wale wazee ambao wametoka mbali wasikie kiongozi wao anasema nini. Sasa wale jamaa wanasema ati Vihiga lazima ikuwe ni UDA, wabunge wote wakuwe UDA, seneta atakuwa UDA, gavana atakuwa UDA. Ati yule mtu ambaye anasumbua hao ni Godfrey Osotsi, amekataa mambo yao. Halo? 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 Vijana we! Vijana we! Sasa wanasema wamechukua wabunge wote, wanaimba mambo ya Ruto. Wamechukua sijui nani anaimba mambo ya Ruto. Yule kiongozi ambaye amebaki amesimama imara hapa Vihiga County, ambaye hawezi akadanganywa na Kasongo, ni Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Hadi sasa kule Nairobi wanakutana, wanapangia mimi, wananipangia, alafu wanasema ati sasa mimi wakienda kufanya opinion poll ya ugavana hapa Vihiga County wanapata Osotsi yuko juu, lakini wanasema mimi kwa sababu sitaki Kasongo ati wa make sure mimi sitafika hapo. Mimi nataka kuambia Kasongo, mimi mama yangu na baba yangu walikufa kama mi bado mtoto. Mimi nilisomea kama yatima. Mimi Mwenyezi Mungu atakuwa na mimi na mimi nitakuwa gavana wa hii kaunti. Mimi nitajitahidi wafanye ile kitu wanafanya. Ninajua watu wa Vihiga County watasimama na mimi 2027 kuwa gavana wenu. Wangapi wanasema watakuwa na Osotsi kama gavana? Wangapi wanasema? Nataka Kasongo aone hiyo. Because nasikia tarehe moja ati anakuja hapa Vihiga County wakiwa na mzee Atwoli. Ati wakiwa na mzee Atwoli na mzee mwingine anaitwa Mudavadi. Ati tarehe 1 wanakuja pale Chavakali ati watuambie ni nani atakuwa gavana wa hii kaunti.